Mali zake. Mimi nataka kwa raia. Raia gani? Watoto wadogo. Tunaishi na watoto wetu wadogo. Nadhani alikuzungumziwa sana hiyo. Tunakoishi kwa majumbani kwa watoto wadogo, tuangalie sana kuwatunza na kuwalinda, maana hawajui mwelekeo bila sisi kuwaelekeza mambo mazuri. Tunajua tunaishi na watu wabaya ambao wanawatamani wale watoto wadogo, wanakuja wanabakwa, wanalawitiwa, wanafanyiwa vitu vibaya, vitendo vibaya. Kwa hiyo ni kuangalia mtu unaishi naye nyumbani, kuwaelekeza watoto wakiitwa, wakidanganywa na pipi wasiende. Zana hizi ziko nyingi sana. Kituo cha polisi Mgonja atasema, kwa sababu kesi hizo ziko nyingi sana za ubakaji. Na ubaya zaidi haya matukio wanafanya ndugu, hasa ndugu wa karibu. Hasa ndugu wa karibu. Kwa hiyo unapoona mtu amekuja nyumbani kwako hana kazi ya kufanya, akija siku moja siku ya pili mruhusu aondoke aende kijijini. Kwani anakuja kufanya nini huko mjini kama hana kazi ya kufanya? Ataanza kuwatamani watoto, awafanye vitu vibaya. Tunapata kazi kuwatunza watoto, kuwalea, wametoka tumboni kwa mama zao, tunaanza kuwatunza, wanakuwa, wanaonekana sasa mabinti wavulana, wanalawitiwa, wanabakwa. Sio kitu kizuri sana. Na haya mambo yako sana mtaani. Sasa kama sisi viongozi lazima tufuatilie na tuhakikishe watoto wetu tunawatunza, kwa sababu ndio taifa la kesho. Sijui mnanielewa na Madale? Na mnajua wenyewe huko mliko kwa sababu ya mambo yako. Kwa hiyo tusiruhusu kabisa mambo yatokee. Ukiona ndugu yako afanya kitendo, mpeleke pale. Sheria ikamhukumu aende jela akauzee huko. Huyo ni mnyama, hafai. Tuwatunze watoto wetu. Mimi na mfano mmoja tu nimalizie. Mimi kwangu mimi nyumbani sitaruhusu kijana yoyote au mtu mzima yoyote alionizidi mimi kuja kukaa nyumbani kwangu. Zaidi ya baba yangu, mama yangu au baba mkwe, mama mkwe atakaa pale naye walea. Sababu huwezi kuja nyumbani kwangu ukakaa bila kazi yoyote. Watoto wangu wako pale, unakuja kufanya nini? Si ukatafute nyumba, si ukae huko. Ndio tunaruhusu kukaa na watoto mtu. Hizi mnaona hizi simu, hizi simu kubwa hizi zina mambo ya ajabu sana. Mtu anaenda kwenye mtandao wa Twitter huko, anafukunywa fukunyua video video chafu, anaanza kumuonyesha mtoto. Anaona ni kitu rahisi kile cha kufanya, kumbe ni kitu kibaya kabisa. Kwa hiyo niwaombe, kaeni na watoto wenu vizuri, mwatunze watoto wenu. Kuna watu wabaya mnaishi nao. Asanteni sana.